Sio rasmi ni kwamba majukumu tofauti katika lengo moja. Methali ya kale inasema hakuna binadamu anayeweza kuishi katika kisiwa, kwa sababu karibu kila jambo au mradi unahusisha watu au taasisi nyingine. Mfumo wa utoaji haki nao hauko tofauti. Tunapaswa kujitahidi kwa kila hali kuunganisha jitihada na nguvu za wadau mbalimbali wenye dhamana ya kutekeleza majukumu tofauti tofauti katika utoaji haki kwa njia ya kweli. Ni muda sasa kukubali ukweli huu na kusonga mbele ipasavyo. Ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mamlaka ya mwisho ya utoaji haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yamewekwa chini ya Mahakama ya Tanzania. Hata hivyo, mahakama pekee haiwezi kufanikisha jukumu hilo bila kushirikisha wadau wengine, ikiwemo ofisi ya mwendesha mashtaka, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, mabaraza yenye dhamana ya kutoa maamuzi, Chama cha Mawakili Tanganyika, Jeshi la Polisi, Magereza, TAKUKURU, taasisi za elimu, Mamlaka ya Mapato Tanzania na wadau wengine. Kwa muktadha huo, nukuu hapo juu inaakisi maudhui ya kauli mbiu ya mwaka huu, kwani wadau wa haki katika sekta ya umma na sekta binafsi wana nafasi kubwa muhimu katika kusaidia mahakama kutekeleza jukumu lake la utoaji haki ambayo ni nguzo muhimu kwa ustawi wa taifa letu. Utoaji haki unafanikiwa iwapo wadau wote wa mahakama watashirikiana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivyo Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kama mdau muhimu wa haki jinai itaendelea kutekeleza wajibu wake kwa kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kisheria, kutekeleza jukumu la uandishi wa sheria, kanuni zinazohusiana na haki jinai kwa kushirikiana na wadau wote. Pia kusimamia vyama vya wanasheria wanaofanya kazi katika sekta ya umma, kuzifanyia kazi kwa umahiri zaidi taarifa za utendaji katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Kabidhi Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Mwandishi Mkuu wa Sheria. Pia kufanya maamuzi ya kimkakati kupitia timu ya serikali ya sheria, yani Government Legal Team, ili kutoa ushauri stahiki kwa serikali, bunge na mahakama pia ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais, yako maeneo kadhaa yanafanyiwa kazi na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali hivi sasa ambayo ni kama yafuatayo. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inafanyia kazi sheria ya tawala za mkoa sura ya 97, sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za miji sura ya 288, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20, sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, sheria ya ulinzi wa watoa taarifa na mashahidi sura ya 446, sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 413, sheria ya usimamizi wa usalama barabarani sura ya 168, kanuni za kudumu za jeshi la magereza PSO za mwaka 2003, amri kuu za idara ya uhamiaji za mwaka 2023 na kanuni kuu za jeshi kuhusu la uhifadhi wa wanyamapori na misitu.
Kwamba kauli mbiu ya maadhimisho haya kama ilivyotangazwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa kijinai. Mheshimiwa, nitambue ufafanuzi wa kina aliotoa Wakili Sylvia, mkuu wa mashtaka wa Lushoto, kuhusu kauli mbiu hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu imetuongoza vyema kutoa elimu, huduma na msaada wa kisheria kwa wananchi kwa kipindi chote cha maadhimisho ya Wiki ya Sheria tangu kuanza kwake tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 kwenye uzinduzi tarehe 27 mwezi wa kwanza Na 24 na kwenye ukumbi wa shule ya sekondari Soni, na leo tunapohitimisha hapa mahakamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama mawakili na kama wadau muhimu wa mahakama tumeguswa moja kwa moja na kauli mbiu hii na tunaiangalia na kama ifuatavyo, kwamba sisi kama mawakili na wadau wa mahakama tutakuwa mabalozi muhimu na kuhakikisha tunahamasisha jamii inaelewa vyema dhana ya haki jinai kwa kuzingatia kuwa sisi ndo mafundi mchundo wa kuchakata taarifa za mashauri na wadaawa kabla ya kufunguliwa kwa kisha na kisha kuyawakilisha mahakamani. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa, tukuhakikishie kuwa tutajitahidi kwa kadri ya uwezo, vipawa, weledi na taaluma zetu kuhakikisha tunapopokea lalamiko la mteja kuhakikisha tunaichambua kwa kina na kujua chanzo, mwendelezo na madhara ya mbeleni. Pili, kwa kuzingatia kuwa hakuna jinai inayojianzia, kwa kuchukua dhana ya criminology and penology, ukiona kuna jinai ujue kuna vimelea vimechochea, na hii ni dhahiri kuwa jinai nyingi ni matokeo ya migogoro ya muda mrefu ya mirathi, ardhi, ndoa au dhuluma, kama ulivyoona kwenye igizo ambayo imetangulia, Mheshimiwa mgeni rasmi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuhakikishie dhahiri shairi kuwa sisi kama mafundi mchundo wa kuchakata hizo taarifa za mashauri ya namna hiyo hatutakuwa chanzo cha kulea vimelea ambavyo vinaweza kuchochea jinai nyingi, Mheshimiwa. Kwa mstari, pia namba tatu, kuwa mstari wa mbele kuhakikisha mashauri yote yanayofunguliwa kwenye mahakama yako tukufu yanaendeshwa kwa wakati ili kuwezesha haki kupatikana kwa wakati, kwa sababu ni msemo wa mahakama kwamba justice delayed justice denied. Kwa kuzingatia dhana ya kinga ni bora tiba, Mheshimiwa, tunakuahidi kuwa walimu na watoa msaada mzuri wa kisheria ili kuifanya jamii ielewe dhana ya haki jinai na kupata haki pasipo kusababisha madhara jinai kwa watu wengine. Namba tano, Mheshimiwa, pia tutapokuwa tunaandaa mashahidi, ushahidi wa utetezi na mashahidi na vielelezo mbalimbali, tutahakikisha hatutengenezi mashahidi wa uongo, hatutengenezi chuki na wala hatuhamasishi mtu kutoa ushahidi wa uongo ili kuweza kuathiri upatikanaji wa haki. Kadhalika tutahakikisha mashauri hayawi na maahirisho ya mara kwa mara ili kuhakikisha haki inapatikana kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kwako Mheshimiwa, tunaomba tumuombe mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, mama yetu ambaye yuko hapa, kwamba kila wanapokuwa na mikutano ya hadhara na wananchi wasisite kutualika ili tuweze kupata wasaa wa kueneza elimu hii na faida zake. Pia tuwaombe wawajulishe wasaidizi wao wanapokuwa na mikutano ya vijiji na kata, watualike ili tuweze kutoa elimu ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Aidha, tunazidi kumwomba mkuu wa wilaya ikimpendeza atenge siku maalum kwa ajili ya kukutana na wananchi na kusikiliza changamoto zao na kuzitatua kwa njia ya usuluhishi. Nasi mawakili tuko tayari kujipanga na wakati mwingine kwa kuwatuma wasaidizi wetu kwa ajili ya kusaidia katika kutekeleza azima hii. Hali kadhalika tuko tayari kushirikiana na vyombo mbalimbali vya habari kuhakikisha elimu hii inawafikia wananchi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tulivyosema awali, tukuhakikishie kuwa tunajitambua kuwa sisi ni wadau muhimu katika kuiishi na kuitangaza kauli mbiu hii, na tutakuunga mkono kwa kila hali kuhakikisha kuwa kauli mbiu hii inaenea vyema kwa kila mnufaika.
Yote ni katika kuhakikisha kuboresha mfumo wa haki jinai. Nafasi ya mwendesha mashtaka. Ndugu wageni waalikwa, kwamba waendesha mashtaka katika ofisi ya mashtaka ya taifa ndio wenye jukumu la kesi hizi za jinai. Hivyo wao wana nafasi ya kuhakikisha ushahidi kwenye kesi upande wa mwathiriwa unapatikana kwa wakati, kwani kufanya shauri kukaa kwa muda mrefu mahakamani ni kuchelewesha haki kwa mtuhumiwa na mlalamikaji, kwa maana haki haipo tu kwa aliyeshtaki bali hata kwa aliyeshtakiwa. Licha ya hayo, pia kama mashauri yatakwenda kwa uchunguzi Ushahidi wa haraka, basi mahakama itapata nafasi na kuendelea kuijenga imani kwa wananchi wake. Nafasi ya mawakili wa kujitegemea. Ndugu wageni waalikwa, mfumo wa haki jinai unampa nafasi wakili wa kuweza kumsimamia mtuhumiwa kipindi anaandika maelezo yake polisi. Pia mfumo unamlinda wakili au mtuhumiwa kwa kufanya mawasiliano baina ya mawakili na mtuhumiwa kuwa ni siri kati yao. Mshukiwa wa makosa makubwa ya jinai anayo haki ya kupatiwa wakili wa kujitegemea ili amsaidie usikilizaji wa shauri lake. Wakili anaruhusiwa muda wowote kumtembelea mshtakiwa akiwa mahabusu au gerezani na kujadili mambo yanayohusiana na utetezi, ushahidi na vielelezo. Nafasi ya mahakama. Ndugu wageni waalikwa, katika kuboresha mfumo wa haki jinai, mahakama ndio chombo pekee kinatoa tamko juu ya haki ya mtu, iwe mlalamikaji ama mshukiwa. Hivyo jukumu la utoaji haki linabakia mikononi mwa mahakama, na nafasi ya mahakama ni kuhakikisha inaendesha mashauri kwa muda mfupi na haraka na hata kutoa maamuzi kwa muda mfupi kama inavyoeleza vision ya mahakama ya utoaji haki, timely and accessible justice for all. Mahakama ina jukumu la kuendesha mashauri yaliyopo mbele yake kwa uwazi na weledi mkubwa. Hivyo basi ni lazima katika kuendesha mashauri ya jinai mshtaki na mshtakiwa wanatakiwa kuwepo mahakamani kwa siku ya kwanza na zinazofuata, na ni lazima mshtakiwa asomewe hati yake ya mashtaka kwa lugha anayoielewa kiufasaha. Ni lazima asomewe maelezo yanayoumba na kuunda kosa aliloshtakiwa nalo pamoja na adhabu ya kosa analoshtakiwa nalo. Pia ni lazima mahakama impatie masharti nafuu ya dhamana kwa makosa yanayodhaminika, na ni lazima mlalamikaji atoe ushahidi wake na mshtakiwa apate nafasi ya kudodosa ambayo ni cross examination. Mahakama ya Tanzania sasa hivi imehamia katika mfumo wa Advanced Case Management ambapo kesi zote zinasajiliwa kielektroniki na zinasikilizwa kwa njia ya kimtandao. Hivyo basi, kama mtoa mada wa kwanza aliyetangulia kusema, alisema kwamba mahakama inashirikiana na wadau na kwamba sasa hivi wamekuwa na mfumo. Tunashukuru pia kwa mtoa mada wa pili ambaye ni TLS, ambaye naye pia ameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mahakama ya Tanzania na hasa katika wilaya yetu ya Lushoto. Wametuahidi kuendelea kutupa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha mfumo wa haki jinai unaimarika katika wilaya yetu ya Lushoto. Na kuhusu swala la rushwa, ni kweli kabisa rushwa inaathiri mfumo wa haki jinai. Hivyo sisi kama wadau tunapaswa kujitathmini na kuangalia wapi ambapo tunakosea, kama ipo hiyo sehemu turekebishe, ili mfumo wa haki jinai usiweze kuathirika. Na baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mahakama ya Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumeeleza mengi sana hapo mwanzo, kuanzia historia na namna ambavyo tumeshiriki katika wilaya yetu ya Lushoto tukiwa tumeshirikiana na wadau mbalimbali. Tunashukuru sana kwa namna ya kipekee kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lushoto ambaye amekutuma wewe Mheshimiwa Moka R. Urbani kwa ajili ya kumwakilisha kutokana na majukumu mbalimbali aliyokuwa nayo, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii. Lakini imempendeza Mungu kwamba wewe usimame badala yake kwa siku hii ya leo. Pia tunawashukuru wakurugenzi wote wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto pamoja na halmashauri ya Bumbuli kwa ushirikiano wao mkubwa waliotupatia, kwa sababu tumefanikiwa kutembelea kata mbalimbali, tumefanikiwa kutembelea shule mbalimbali za msingi na sekondari, tumefanikiwa kutembelea vyuo, tumetoa elimu Tumewafikia wengi, na katika hao tuliowafikia 90% ya tuliowafikia ni wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wakifuatiwa na vyuo. Kwa hiyo msaada wao umekuwa ni mkubwa sana kwa sisi mahakama pamoja na wadau wa haki jinai kuwafikia wananchi. Pia tunawashukuru wananchi ambao na wao pia wamekuwa mstari wa mbele, walijitokeza tulipohitaji, wanao wakajitokeza. Kwa hiyo sisi mahakama pamoja na wadau mbalimbali na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosema pale Levo kwamba ni na wewe ni mmoja wao, wamekuwa ni wadau wetu muhimu sana. Kila tunapokuwa na shughuli yetu ya mahakama wanatusaidia sana katika kuelimisha. Gawana majukumu na waheshimiwa mahakimu wote pamoja na wadau wao walikuwa wanatoa elimu, na hii ni kwa sababu ya kibali cha Mheshimiwa mkurugenzi aliyetusapoti sana. Wakurugenzi wote wawili walitoa vibali kwamba turuhusiwe kutoa elimu, na elimu kubwa ambayo tulikuwa tunatoa, tulikuwa tunaangalia tunaenda wapi. Tukienda mashuleni tunatoa elimu sana kuhusu ukatili wa kijinsia na watoto, kwa sababu ndio mada ambayo tunaiona sana, na vitu ambavyo hata tukikaa kwenye mahakama tunafanya kazi ni vitu ambavyo tunakutana navyo mara kwa mara. Kwa hiyo watoto kufanyiwa ukatili ama kufanyiana ukatili limekuwa sasa hivi ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tumeona ni afadhali sasa, wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Mara nyingi kuwapata watu wazima inakuwa kazi, lakini sasa huu msingi ambao tunaofanya kupita mashuleni, watoto wanakuwa na hiyo hali ya kwamba kuna hiki kinachoendelea kuhusu sheria. Kwa hiyo na wao wanakuwa wakiwa wamejiandaa kisaikolojia kwamba kuna sheria, nikinyimwa haki zangu nifanye nini, nipite njia hii, nipite njia hii, mtu akionelewa afanye hivi, afanye hivi. Tunazo klabu zetu za mahakama, kwa mfano pale Ija, chuo cha uongozi wa mahakama. Kwa bahati mbaya sana kipindi hiki wapo kwenye mtihani, kwa hiyo tumeshindwa kuwa nao, lakini wako mstari wa mbele sana katika jambo hili.
Kwa majina naitwa Doris Michael Kiungulia, ni mkurugenzi wa kituo cha huduma za msaada wa kisheria Levo hapa Lushoto. Kwa habari ya sheria, kuna athari kubwa ya mtu asiyefahamu sheria, kwa sababu huyu mtu ni rahisi sana kukosa haki zake za msingi pale anapokuwa na shauri ama kesi. Kama hawezi kufahamu sheria, kwa hiyo hawezi kujua mahali pa kuanzia, mahali pa kuishia. Kwa hiyo anaweza akaelezwa vyovyote, anaweza akakosa haki zake za msingi kwa sababu hafahamu sheria. Lakini kuna faida kubwa sana kwa mtu anayefahamu sheria. Ndio maana tunatoa elimu ya sheria kwa jamii ili iwe rahisi mtu kupata haki zake za msingi na kwa wakati.
Sasa wewe, nini wito wako kwa wananchi juu ya elimu ya sheria?
Mimi wito wangu kwa wananchi, hasa jamii inayozunguka viunga vyote vya Lushoto ama inayozunguka kituo cha huduma za msaada wa kisheria Levo, wananchi wapende kuwa na tabia ya kupata elimu, ya kukubali elimu inayotolewa na wadau wote wa sheria. Wakiwa na huo utayari, basi itakuwa ni rahisi kuelewa sheria ni nini na sheria inawasaidiaje na sheria inawapeleka wapi kwa wakati.
Okay, labda kuna wananchi wengine wanajua kwamba wanapata mashauri makubwa, lakini wanajua kwamba hii hapa kwa vyovyote nitapata haki yangu, lakini mwisho wa siku anakwenda kama ni mahakamani, labda haki inageuka upande mwingine. Sasa nyie kama Levo mna kipi cha kuambia watu?
Sisi kama Levo tunawaasa wananchi wote kwamba wakitumie kituo cha Levo kwa ajili ya kupata msaada wa ushauri. Yaani waanze kufika kwenye kile kituo, tuwape ushauri kwamba ni wapi pa kuanzia, ni wapi pa kuendelea napo, ni wapi pa kupata mwafaka wa haki yake ya msingi.
Okay.
Na kwa upande mwingine, wengine wanashindwa hata kujieleza, ndio maana wanafika mahali wanakosa zile haki zao. Hata wakifika kwenye chombo cha kutoa haki wanakosa kwa sababu ya kutokuweza kujieleza. Sisi tunatoa huduma hata ya kumsindikiza mtu mahakamani, polisi, hata kwa wakili.
Jina lako tena?
Jina langu ni Doris Michael Kiungulia, mkurugenzi wa kituo cha huduma za msaada wa kisheria Levo.
Jina naitwa Rose Andrew Ngoka, ni hakimu mkazi mkuu, ni mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Lushoto. Leo ni kilele cha siku ya sheria nchini ambapo tulianza tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 kwa kutoa elimu sehemu mbalimbali kama tulivyofanya uzinduzi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 pale katika shule ya sekondari Soni. Nieleza mengi na leo napenda kusema kwamba tumefikia kilele. Sasa mahakama inaanza rasmi shughuli zake, na kama ilivyo katika kufanya majukumu yetu, changamoto hazikosekani. Tumepata changamoto ya kupata watu wazima kuhudhuria kwenye masomo yetu. Watu wazima wamekuwa wazito sana kufika kwenye masomo yetu yale tunapofundisha elimu, tukitoa matangazo sehemu nyingi, watu wazima wanajitokeza wachache sana. Lakini kikweli mwitikio ni mkubwa sana kwa wanafunzi, walimu wa shule zote za msingi na sekondari na vyuo. Na hilo limetutia moyo sana, na tunaona pia ni msingi mzuri sana kwa sababu tukiwafundisha wale watoto wadogo wanakuwa wakijua kwamba sheria zipoje, tofauti na miaka ya nyuma, mtu hata sheria hajui ni nini wala hajui kama kuna mahakama, anakimbia nini, lakini sasa hivi anaona anaweza akakata na polisi. Tulienda kule Mgwashi, tuliwakuta watoto wamekaa, walikuwa wanauliza maswali, wanajibu, wanachangia vizuri sana, wanakutana na askari wa dawati, anawaeleza vizuri kuhusu haki zao na wao wanashiriki bila uoga, tofauti na miaka ya zamani.
Waambie wafike lele hao.
Kiukweli tumehamasika sana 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 sana. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Pale umezungumza kwamba labda watu wazima ama wazazi wameshindwa kushiriki haya mafunzo. Sasa wewe labda una wito gani kwao?
Mimi nina wito kwamba wanatakiwa wasisite wala wasiogope. Mahakama sasa hivi imekuwa rafiki sana na watu. Ni kikubwa tu wazingatie sheria bila kushurutishwa, wakubali wafike katika maeneo ambayo tunawaalika ili wajifunze, kwa sababu wanakuwa kweli wana shida. Shida zipo za aina nyingi, sio lazima upelekwe pale kama mshtakiwa mahakamani. Kuna ishu za mirathi na hii inatuletea shida sana. Mwisho wa siku wanakaa wanasema hatujui kama hizi kesi za mirathi ni mpaka mfanyakazi tu akifariki au nani. Kumbe mtu yoyote aliyeacha mali anaweza akafungua shauri la mirathi na wakagawana kwa amani. Kutokufanya hivyo kunasababisha sasa migogoro baadaye, kwa sababu wanakuwa wale watoto walioachiwa mali wanakuwa watu wazima, hawajagawana, wanazaa watoto, halafu wanafariki, wanaacha watoto, wanadai mali za babu au za bibi. Kwa hiyo wanakuwa kuna mvutano mkubwa sana ambao unasababisha sasa hii jinai inasababisha haki jinai kudhulumiwa. Umeona? Kwa hiyo nafikiri sasa ni wajibu wao sasa wajitokeze kwa wingi sana ili kuepusha migogoro isiyokuwa ya lazima hapo baadaye.
Asante.